Mambo machache tu hapa. Sura ya 8 mstari wa 14. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mama yake mke wake, amelala kitandani, hawezi, homa. Mstari wa 15, akamgusa mkono, homa ikamwacha. The same Jesus. The same Jesus. Hakuomba, alimgusa mkono. Unapoona kuna matatizo ya kuachiwi, wewe una shida wewe. Kuna mahali kuna ukweli uko kinyume nao. Una shida fulani hivi ndani yako, na hiyo ndio inayosababisha usione nguvu za huyu Yesu kwenye maisha yako. Soma tena mstari wa 15.
Akamgusa mkono, akamgusa mkono,
Akafanyaje? Akafanya nini?
akamgusa mkono, homa ikamwacha.
Alafu sio akamwombea, just a touch. Kuna shida fulani zinaendelea kwenye maisha yako kwa sababu kuna ukweli hujaukubali, kwa sababu kuna ukweli uko kinyume nao. That's why nikasema Yesu anaweza kuponya magonjwa yote. Ndani yako unakubalije? Hapo ndo kwenye shida. Anaweza kukuombea au kugusa hivi, lakini ndani yako you are full of doubt. Kwamba hivi inawezekana hivi? Shida ni wewe sasa. Shida sio Yesu wala shida sio mhudumu. Lakini nataka uelewe mchana huu, Jesus, he the same and he will never change. He will remain Jesus the same mpaka atakuja. Kila kitu kinatii, kila kitu kinasikia na kila kitu kinaheshimu. Na huyu ndiye tunayembeba, na huyu ndiye tuko naye, na tunaposema yuko tayari kuthibitisha hicho. Na sasa hivi anaangalia mioyo yenu hapo, na anajua mioyo yenu wote, na anajua kila unachowaza sasa hivi. Akaguse maisha yako leo, akaguse mkono wako leo, akaguse uchumi wako leo, akaguse ndoa yako leo, akaguse. Kumbe akigusa kuna vitu huwa vinaondoka. Au unataka nimwambie aje akuguse hapa? Tunaheshimiana naye sana. Kwa hiyo hatuvunjiani heshima na Yesu. Mnajua ukivunjiana heshima na Yesu anaanza kukugomea. Ndio maana unaweza ukaomba afu usione matokeo kwa sababu mshavunjiana heshima. Kuna vitu mkiheshimiana na Yesu ukimwambia anafanya. Hata kama hajataka ukimwambia anafanya kwa sababu ya mnaheshimiana naye. Huwezi kuelewa ninachoongea eti. Anasema mtu unajua akinitumikia hata baba anamheshimu. Kwa hiyo naweza kumwambia Yesu akuguse hapo, na kwa sababu tunaheshimiana.